Meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally, ambaye ni miongoni mwa watu ambao mara nyingi wamekuwa hawapendi kujibizana mitandaoni, ametumia ukurasa wake wa Instagram kumjibu Hans Raphael kuhusiana na kile ambacho amekiandika. Hans Raphael ameandika kwamba Simba Sports wenyewe wametumia kwamba Elie Mpanzu hapokei simu kama njia ya kuzima kiki ya utambulisho wa Zimbwe ambaye inasemekana kwamba ameenda Yanga Sports Club. Ahmed Ally ameandika ujumbe huu kutumia ukurasa wake wa Instagram. Mdogo wangu Hans Raphael, nimeona andiko lako umenipopoa kuwa napambana kuzima utambulisho wa Zimbwe. Kwa kuwa umemtaja Zimbwe ili siwezi kujibu, maana umemtaja mtu ninayemheshimu na kumpenda sana. Lakini kwa kuwa umenivaa maungoni nami siwezi kufunika kombe. Kwanza naomba nikuulize tu, hii vita ni yako binafsi au umetumwa na wale wanaolia harusini? Kama wamekutuma basi wamekubebesha mzigo mkubwa sana mdogo wangu. Hao wenzio wameshanishindwa, hawaniwezi na wananiogopa kama mjumbe wa CCM. Wamenishtaki sana, wamenishtaki TFF na niliwabwaga vibaya vibaya. Sasa wamekuongeza na wewe, hakikisha umejipanga maana umekaa upande dhaifu. Kingine ninachoomba kujua tu, unataka vita na mimi kama mwandishi au wakala mtiifu wa kikundi cha kulialia harusini? Ni muhimu nijue haya ili nishambulie, nijue nashambulia adui wa aina gani. Ukiwa unasimama kama mwandishi basi niache kukushambulia, maana kawaida yangu naheshimu sana waandishi na tena naheshimu sana media yako, hivyo siwezi kukujibu. Ila kama umekaa upande wa wapinzani wangu, jipange mdogo wangu, mimi sio mtu wa kawaida. Hayo ndio maneno ya meneja idara ya habari mahusiano wa Simba Sports Ahmed Ally. Hii hapa ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma, mwanando producer wangu ni Edwin TZA.